Baada ya mengi kuendelea kuwa yanazungumzwa mitandaoni, huyu ana hili, huyu ana lile, sisi tukaona sio case. Ili ndio jukumu letu kuweza kuja mtaani na kufahamu mengi ambayo yanakuwa yanahusika. Pia tunafahamu trending issue ni kuhusiana na views, yani kila ukurasa utakaopita, iwe ni Instagram, Facebook au wapi, inazungumziwa mambo ya views, ununuaji, kuboost in some kind of. Sasa tumekuja hapa leo tuweze kuongea na moja kati ya digital expert na masuala ya YouTube na kila kitu kinachohusiana na masuala ya kimitandao, ambaye huyu anafahamika kama Jordan. Tunaye hapa leo kuna Mwendo Kasi exclusive. Mimi naitwa Kida the Best, behind the camera ni Mr. HD himself, anaitwa John Mwonga. Ni aje?
Issue kasi nasemaje?
Shwari brother. Eh bana, fresh. Naomba kwanza ujitambulishe kwa ambao wanaweza kuona kwa mara ya kwanza waweze kufahamu unafanya nini na lililo hapa kulizungumzia, kila mtu anatamani pia kulifahamu, wakufahamu kwanza professionalism yako kabisa.
Na okay, mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Jordan. Watu wengi wananifahamu kwa Jordan Digital kwa sababu nimekuwa kwenye tasnia ya digital kwa miaka 6 sasa. Watu wengi wamenifahamu kwa jina hilo na wasionifahamu nadhani sasa hivi watakuwa wananifahamu. Mimi ni expert kwenye masuala ya digital na niko certified na Google Skills Africa. Kwa hiyo mi YouTube, kama unavyojua, YouTube ni moja ya product ya Google. So I understand YouTube well. Yeah.
Hivi kumbe haya masuala yana janja janja wala shortcut. Yaani ukimaliza hizo course na kila kitu unakuwa certified by Google.
Yes, unakuwa certified kabisa na unakuwa sio tu certified, inabidi uendelee kuilinda crown yako, yani inabidi uendelee kuisoma. Yani ukiachana wamekucertify, ndo maana ile certification yao ina expire baada ya muda. Inabidi ufanye tena mitihani mingine uweze kupass na uendelee kuilinda certification yako. Yes.
Siku hizi kila mtu amekuwa msemaji anapokuja haya maswala. Unahisi ni category gani, watu wa aina gani ambao wanaweza kuzungumzia mambo yenye utata kama haya yanayoendelea?
Kwenye vitu vya kama hivi social media tunaongelea Facebook, Instagram na YouTube. I think ni watu ambao wako expert zaidi kwenye digital, lakini haswa wenye utaalamu zaidi ni programmers. Programmers kwa sababu wanajua lugha nyingi ambazo zinatumika katika hiyo mitandao. Wengi tunaijua mitandao in a way kwamba tunaingia, tuna login, tunatumia, ni user wa kawaida. Hatuijui backend inafanya kazi vipi, hatufahamu. Na kumekuwa na hii lugha tunatumia robot, si ndio? Kitaalamu anaitwa bot yule, si ndio? Na wengi wanamchukulia robot kama easy thing kukitumia, ni ile rahisi kama tunavyokiongelea. Na wengi wanachukulia kama kununua sijui views, wenyewe wanasema ni kitu rahisi, yani kama kula ugali tu, unachukua unakula. Lakini trust me bro, hicho kitu sio kitu rahisi kabisa. Na kama kingekuwa rahisi, mi nadhani mimi hapa ningekuwa mmoja wa watu matajiri sana duniani, kwa sababu ningeuza sana hao views. Na sio mara ya kwanza mi nikikuonesha message zangu, napata message za wasanii wengi na nimekuwa nikiwarekebisha na baadhi wanaelewa. Na wasanii wanahitaji kupata hiyo skills, wanahitaji kupata elimu kuhusiana na hivi vitu, kwa sababu wengine wamekuwa wanapoteza pesa, kwa sababu huwezi ukamfunga mtu kama hakukupatia hao views unawataka, si ndio? Utamshtaki wapi? Hakuna sehemu unaweza ukafanyeje ukamshtaki. Lakini kuna namna ambayo inabidi watu waelimishwe na waambiwe ukweli. Sio kweli, kwa sababu hata hichi kitu tunachoenda kukisema buying YouTube views kiko Google. Kumbuka YouTube ni product ya Google, si ndio? Imagine wewe una nyumba yako and then kuna vijana wako wamekaa pale, unawasikiaga kila siku, wanaona kuna upenyo wa kuingia kwenye nyumba yako, utashindwa kuuziba ule upenyo? Ndo YouTube wanavyosikia. Do you think YouTube ni wajinga kiasi hicho hawasikii kwamba eti kuna robot linanunua views wakaacha? Tunaukumbuke ule ni mfumo ambao unaweza kuchakata pesa na ukakupatia. Sijui umeelewa kwa nini kuwe kuna ujanja ujanja. Sijui umeelewa. Kwa hicho kitu hakipo. Nimeona video ya director Hanscana. Kiukweli imenisikitisha kile alichokifanya. Amenisikitisha sana kwa sababu mmoja wa watu ambao na appreciate ni Hanscana. Amechange game kwenye video directing na nini. Sikutegemea kama atafanya kile kitu. Na kile kitu pengine yeye alikifanya akiamini kwamba anakijua peke yake. Lakini kuna watu wengi, mtandao unajulikana na watu wengi, na watu wengi wanatumia mtandao, si ndio? Kwa kile alichokifanya sio kitu sahihi kwanza kwenye tasnia, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, si ndio? Hawezi kuupotosha umma. Umeelewa? Imagine kuna wasanii wangapi leo hii wana struggle kufanya kazi nzuri ili waweze kupata au viewership na kutengeneza pesa. Then wewe unakuja unamwambia eti unaweza ukatengeneza YouTube views, unaweza ukanunua, si ndio? Imagine yeye mwenyewe pale si ana channel pale.
Mbona hatukuwahi kumuona yeye ana views milioni 1? Mbona?
Sasa hapo tutafika. Alichokifanya Hanscana na uhakika amewaaminisha watu wengi sana. By the way, ule ujanja aliofanya pale kwa kawaida kawaida, ama nyewe wajuzi wa mambo, amefanya kitu gani ambacho amepotosha kwa namna ipi ambayo unaweza kuelezea watu?
Aha, kile alichokifanya ni kuinspect code. Sijajua kwa lugha ya Kiswahili, lakini kuinspect code hata wewe binafsi unaweza ukafanya. Naamini wewe unatumia kompyuta na simu, si ndio? Kwenye browser yoyote iwe ni Chrome, Opera Mini, Firefox, ina hicho kitu, si ndio? Unaenda upande wako, una right click, unatafuta neno inspect, unaenda kuedit lugha ya kuhesabu wale views, unaenda kuedit. Nadhani kuna video nimewatumieni ikiwa inaonesha ule mchakato ambao ameufanyeje, ameufanya, na ninaweza nikawaonesha baada hapa, nikawaonesha mchakato mzima, na sio tu YouTube, ule hata Instagram mimi naweza nikakupa hadi verification kwa ule mfumo aliotumia yeye. Sijui umeelewa? Ni kuinspect code, na ukishafanya kile kitu hakidumu. Yaani pale pale ukisema urefresh kinapotea, kinarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu unakuwa hujaingia sehemu yoyote ya YouTube. Yaani hujaenda kugusa kitu chochote, you just umegusa ni kama maneno. Yaani ni sawa uandike maandishi na penseli alafu si yanafutika yale, si ndio? Ndio kitu alichokifanya. Yaani kitaalamu, yani ni kitu kidogo sana alichokifanya. Alafu anaaminisha watu kwamba eti ile ni buying YouTube views robot. Bro, nikwambie ukweli, mimi tukitoka hapa na kuonesha robot linavyofanya kazi, sijui umeelewa. Hakuna robot ina reflect vile haraka vile, kwa sababu mfumo wa kuhesabu views wenyewe YouTube unaanza kuhesabu views ndani ya sekunde 30. Sasa hilo robot vipi lina reflect views milioni kabla ya sekunde 30? Ikiwa views moja inahesabiwa ndani ya sekunde 30, na YouTube wana mfumo wa kuhesabu views halali pale mtu anapofikisha views 300 tu. Sijui umeelewa? Sasa wewe unawezaje kufikisha views milioni in a second, alafu unatuaminisha kwamba if you pay it hapo hapo wana display? Kweli bro, hii ni Tanzania. Tukumbuke YouTube ni mtandao ambao ni wa Marekani, ni Google wale. Sijui umeelewa? Hivi unafikiri kuna wasanii wangapi ambao wako Marekani? Unafikiri hawasikii hii issue? Hawaijui hii issue? Kwa nini hawafanyi? Kwa ni issue ambayo imekaa kitaalamu. Ninachotaka kuwaaminisha watu kwamba hicho kitu hakiwezekani. Sawa? Mchakato wa kuhesabu views YouTube ni mgumu, hakuna mfano. Sijui umeelewa? Katika kitu ambacho Google au YouTube wanakesha kukipambania ni security yao. Alafu unasema robot, mtu asiyekuwa na akili timamu anashindwa kuelewa hata ile YouTube ni robot. Mtu asichokielewa. Kwa sababu ile ni artificial intelligence. Kuna muda unaweza ukapata tatizo ukaripoti na ukajibiwa na sio mtu, ikakujibu yenyewe kutokana na ilivyosetiwa, ni artificial intelligence. Sasa how come robot linaweza kwenda eti kununua views, yani linaenda kuchukua views linapeleka YouTube?
Okay. Basi hapo hapo ukweli ni upi sasa? Kuna uwezekano wa kununua views na kuongeza, lakini si kwa mtindo ule ambao ameufanya Hanscana, ni upotoshaji.
Yes, ule aliofanya Hanscana ni upotoshaji, na njia ambao watu wanasema wanatumia kununua views, labda niiweke sawa, ni way ya promotion ambao watu wengi wanatumia porn site kwenda kupeleka linki kule, kwa sababu tukatae tukubali, site zenye traffic kubwa duniani ni porn site, ndo hizo, na kule kuna kitu kinaitwa native ads. Sawa, kuna matangazo yasiyojirudia. Sawa, nadhani hata ukiwa kuna kompyuta yako ushai kufungua some website alafu kika pop up kitu kingine pembeni kule pasipo hata wewe kujua, ndo watu wengi wanatumia. Sasa ile ni promotion, you're not buying, you promote thing in a way ambayo mtu hatarajii. Sijui umeelewa? Kwa sababu hata ile way ya kupromote YouTube video kupitia platform yao ya Google AdWords, si ndio? Kuna namna ambavyo utaipromote, lakini kuna baadaye itafika sehemu, kuna kiwango ambacho haitoendelea tena kuhesabu. Sijui umeelewa? Itakulimit. Yani hata sasa hivi tukikaa hapa tuseme tu set, itakulimit kwamba okay, our views tunaweza tukakutafutia baada ya muda fulani. Na wao hawaamini kwamba wewe unatafuta views, wao wanachoamini unatafuta ile. Ndio maana kuna kitu kinaitwa brand awareness, brand consideration, ndio wao wanaamini, hawasemi buying a views, no. Sijui umeelewa? Ehe, kwa hicho kitu hakipo. Hanscana amewapotosha watu, na hii ni lugha tu ambayo tunaitumia, wananunua views, wananunua views. Hapana, ile ni way ya kufanya promotion na ni hela nyingi sana brother.
Hivi niamini wewe unaweza ukaenda kununua views milioni 1 kwa milioni 10. Hiyo inakuwa ni biashara au ujinga? Ni ujinga, kwa sababu hata views milioni hawakupi hiyo milioni 10. Sijui umeelewa? Kwa huo ni ujinga. Na hakuna mtu au msanii yoyote anaweza kukubali kuwa mjinga akatoa milioni 10 ili apate views milioni 1 kwa ajili ya kutamba.
Tumalize utata. Mjadala ambao ulikuwepo mitandaoni pia walizungumzia swala la trending. Wote walikutana namba 2 kwenye trending, huyu ikawa trending for music, huyu mwingine ikawa trending plain, lakini wote kwenye namba 2. Ile inasababishwa na nini? Labda ndo mtata pia ulianzia sana hapo kwa Rayvanny pamoja na Anjella.
Of course hata hapo si umeona tayari kuna utofauti. Si unajua kuna YouTube Music na YouTube kawaida ambao ni content creators. Sasa tayari wamesha kuandikia trending for music, trending kawaida, kwa sababu kuna YouTube Music ipo na nadhani tunaweza kuinstall watu wote. Ni platform mbili tofauti ila zinawekwa kwenye mfumo huu mmoja, si ndio? Na ndo kile kile kilichotokea. Nadhani juzi tu nimeona pia mmepost ile mtu kuwa Harmonize alikuwa namba 1, nafikiri kuna aliongoza kwenye trending ya Africa, sijui ni East Africa, si ndio? Lakini kuna wakati Diamond pia alikuwa namba 1 pia. Sijui umeelewa. Kwa hivyo ni vitu viwili na hicho ni kitu kinawezekana. Alafu kitu kingine, wasanii wasikubali kudanganywa. Hakuna mtu anaweza kumpeleka mtu trending namba 1. Sijui umeelewa? Yani mimi unilipe nikupeleke trending namba 1. Bro, nakupa mimi hata task, kafanye research hiyo ya kupeleka trend namba 1. Hata YouTube wenyewe ukimtafuta mfanyakazi wa YouTube ndo wanaosemaga fulani kanunua mfanyakazi wa YouTube. Sijui hata wanaelewa ule mfumo unafanyeje kazi, sijajua. Sijajua kwa nini wanaua wanaviongea vitu ambavyo havina uhakika. Na ndo maana hichi kitu kwa mfano hapo tunapoongelea sijui trending, sijui views, kila siku imebaki ni hoja ambayo haina mtatuzi. Hivi we brother, mimi niwe najua kununua YouTube, mimi sina shida na hela. Kwa nini nisijitangaze? Ile si ni biashara nipate wateja? Kwa nini nifanye siri kama nauza madawa ya kulevya? Haitaki kuwa siri. Kuna mtu anakamatwa kununua views? Hakamatwi. Kwa nini inakuwa siri? Eti anakuambia nikiisha lipia hapa nitapata hawa views. Tuoneshe unalipia wapate hao views, kwa sababu hukamatwi na mtu yoyote, hakuna mtu amekukataza. Sijui umenielewa? Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuondoke huku ili tukuze game ya mziki, ili tukuze industry. Inabidi watu wafanye sana kazi, watu wawe creative. Sijui umenielewa? Watu waboreshe video zao, waboreshe music zao, na zisiwe hizi story ambazo zinafanyeje, zinaendelea. Brother, YouTube nikupe sasa siri moja. YouTube hawahesabu only your account, Gmail account. Sijui unanielewa? Wana vitu vingi sana wanavipitia ndani ya device yako, iwe ni computer, iwe ni simu, iwe ni tablet, wanapitia vitu vingi. Moja ya kitu msichokijua YouTube inakirekodi ni IP address. Mtu yoyote anayemiliki device inayotumia internet ana IP address yake. Na kawaida IP address zile unique number huwa haziwezi wewe ukatumia IP address moja pamoja na kameramani wako. Ya kwako itakuwa ya kwako tu. Sijui umeelewa? Hicho ni moja ya kitu YouTube anakirekodi. Ndio maana wanaweza kumhesabu guest user yule ambaye hajaingia kwa kulogin. Yaani yeye alienda tu haja login na akaona video naye wanamhesabu. Sasa ingekuwa hawahesabu hicho kitu hawakirekodi, wangemhesabu vipi guest user kati hana account? Sijui umenielewa? Kwa hicho kitu watu wanakiropoka tu, lakini hawajui yule mfumo. Wana capture hadi device yako, ndio maana wanajua uliingia muda gani, ulitumia device gani, sijui umenielewa, ulitumia browser gani kuingia. Wanajua kila kitu, na wanajua endapo hata ukishift kutoka hapa kwenda labda hapa tuko Mbezi Beach, kutoka hapa labda ukaenda Afrika, Tegeta, sawa, wanajua muda huo umeshift kwa sababu unatumia product yao. Google kuna GPS, Google sijui GPS, kuna hiyo YouTube yao, wanakutrack everything, wanajua. Sasa inakuwaje wewe unaweza kuwaingilia kwenye mfumo wao kirahisi hivyo? Ni ngumu sana, ngumu mno. Na sifa sasa moja, sawa, nikupe kitu kimoja. Tumeongelea IP address hapa, sawa. Ili uweze kuwa na views milioni 1, means zile IP address ziwe milioni 1, kwa sababu zitakuwa zinahesabika nini mpya. Je, sawa, tunaenda tu kwenye kawaida. Sawa, mimi nina watu wangu nimewaajiri ili waweze kufanya kuniibia au views. Sawa, nitaajiri vijana 500. Tanzania ina mitandao ya simu inayofika 500. Sasa sifa moja ile IP address. IP address moja kitanzania inauzwa kwa matumizi mbalimbali. Sawa. Bei ya IP address moja ni shilingi 25,000 ya Kitanzania, na hiyo ni kwa wholesaler.
Ni shilingi 25,000 kwa IP address hii moja. Ili upate views milioni means unahitaji IP address milioni ili uweze kuichanganya sasa mfumo wao ule, si ndio? Ili uonekane we ni mpya all the time unapoingia. Sawa? Unahitaji IP address milioni 1. Kaka, IP address milioni 1 fanya mara 25,000 ni shilingi ngapi? Nani anabuy hiyo YouTube views?
Darasa limekuwa zuri sana, lakini ningependa pia tumalize utata. Kumekuwa na conflicts za wasanii, kupanda views, kushuka. Tumewahi kumsikia Alikiba analalamika, tumewahi kusikia baadhi ya wasanii pia wanakuwa wanalalamika, hata kwa Harmonize pia ilitokea kwenye ngoma yake. Hii husababishwa na nini? Views kupanda, muda fulani inafika tena kana views zimeshuka.
Yeah, kwa sababu kuna kitu kinaitwa real time estimated kwenye YouTube. Najua hata nyie kwenye dashboard yenu mnaona pale, sawa? YouTube wana kawaida ya kudelay kuhesabu views kutokana wanapitia wale views wote, kwa sababu ule ni mfumo tu, sawa, ambao umetengenezwa unajiendesha, sawa. Lakini ule mfumo pamoja na kuendeshwa, sio kwamba unajiendesha tu, kuna watu wanausimamia, sawa. Unapoenda mtu anapo view video yako haimaanishi pale pale moja kwa moja pale pale wewe unaona amereflect amehesabika, sawa, lakini anapitia mchakato mwingine wa kuhesabiwa tena, sawa. Sasa kuna ule mchakato ndo wale wanapembua kwamba huyu ni view wa kweli, huyu sio wa kweli. Kuna wale wanaitwa spam views, kuna jina lingine limenitoka ambalo wanatumia, sawa. Kuna views wengi, kwa sababu ule ni mfumo, unaweza ukajichanganya pia katika uhesabuji na unajisahihisha pia. Ndo maana ukiingia kwenye dashboard yako kwenye pale real time estimated, wamekuambia YouTube ina delay one day kuestimate a real views. Pale pembeni ukienda kuangalia pale kuna sehemu wanakuambia ina delay, sawa. Kwa hiyo sasa kinachowakuta wasanii na ndo kitu ambacho kina panic, oh, mimi nimeshushiwa views, sijui wewe nani alikwambia mtu anaweza kaenda kashusha views wako. Kinachotokea ni kwamba muda huo YouTube wanakuwa kwenye mchakato wa kutafuta views wale sahihi, sawa, ambao wamepitia mtiririko sahihi wa kutazama nini video. Kwa hiyo wanapoenda pale wana delay, sawa, na almost mara nyingi wana delay masaa 3, ila wao wameweka siku hii moja, sawa. Wanapopitia wanaondoa zile takataka zote, sawa, wanaondoa zile takataka zote ambazo wao hawazihitaji, ambazo wanaona hazikupitia mchakato sahihi. Na kuna ukweli kwamba kuna muda YouTube yenyewe inajichanganya. Hujawahi kuamka siku ukaangalia dashboard yako pale kwenye monetization ukakuta dola zote zimeondoka, alafu after 2 hours zinarudishwa? Inatokea kwa sababu ule ni mfumo unaupdateiwa, unafanya kila kitu. Kwa hiyo kitaaluma inatokea. Kwa mfumo wa hesabuji views hauhesabu exactly pale pale kwamba ndo unabaki kuwa na nini na namba ile. Kama ingekuwa hivyo, sawa, imagine live streaming, kwa sababu live streaming naye na uhesabuji wake, sijui umeelewa. Live streaming ina uhesabuji wake, na ndo maana unakuta pale unaposave video yako ya live streaming umeshaifanya streaming, sawa, inachukua dakika kadhaa mpaka inakuja kukuonesha sasa views halisi. Unaweza kukuta unaangalia, kuna muda waliangalia 15, kuna muda waliangalia 10, lakini kisha save unaona waliangalia 1000. Kwa kuna mchakato mkubwa sana ambao unafanyeje, unafanyika. Kwa watu wasichukulie tu kwamba kwa urahisi kwamba fulani kanifutia YouTube views. Hilo ni swala haliwezekani bro. Ni gumu mno. Otherwise ni YouTube wenyewe wakufutia au nini views, lakini hakuna mtu anaweza kafanya huo ujanja. Na kama yupo basi sisi tuna wasanii wengi ambao tunataka kwa tuwashushie views, kwa sababu Tanzania hapa anaye si anaongoza Diamond kwa na views. Kwa nini tusimfanyie fitna awe anashukaga views? Kwa nini wanashukaga kila siku wengine? Sijui umenielewa? Hakuna hicho kitu. Mimi nataka niweke wazi, wasanii wafanye kazi sana. Sawa, watengeneze content nzuri, watengeneze mziki mzuri, watu watapenda, watu watatazama, lakini waondoe hii scenario. Waondoe kabisa hii scenario ya kwamba eti naibiwa views au nanunua views nafanyeje? Hapana, hii inawadumaza. Msanii anatoa nyimbo, mimi nina message bro. Msanii anatoa nyimbo leo ananipigia simu, kaka tunafanyeje tununue views? Sasa inabidi nicheke, yani tunanunuaje views bro?
Ndio nilikuwa nakuja kuuliza kama kuna baadhi wamewahi kutafuta.
Of course wamewahi kunitafuta wengi, lakini sasa itabaki kuwa siri. Mimi ni kama daktari tu, siwezi kutoa siri ya mgonjwa wangu, ila ni wengi. Nikikuonesha hapa ni wengi, hata wale ambao wewe ukuwazania wengi sana.
Lakini sasa mimi kutokana na taaluma yangu nabidi niwaelekeze, jamani, huu mtiririko uko 1 2 3. Waelewa wanabaki kuelewa na wanajifunza kitu. Ila wale ambao hawako na uelewa anaweza akatoka akamtafuta mtu mwingine ambaye anamuongopea zaidi. Na ndio maana unakuta wasanii kila siku hawaishi kuwalalamikia watu wao wa social media. Ah, yule alilagaiwa na mtu fulani. Hapana, sio kweli. Ni wewe kuto kujua na kuto kuelewa ni namna gani unaweza kusimamia mitandao yako ya kijamii. Sijui umeelewa. Hiyo leo tumeongelea tu views. Kuna wasanii mpaka leo hii mimi ninavyoongea, baadhi ya wasanii hawajui hata mapato yao yanaingia vipi YouTube. Hawajui hata even zile analytics zinafanyaje kazi. Anakosaje kuibiwa mtu kama huyo? Alafu atakuja atakwambia wameni hack, wamefanyaje? Bro, hivyo unajua maana ya hacking?
Hatari.
Ni sehemu kubwa sana ya hacking. Hilo tutakuja kuongelea somo lingine. Hacking ni kitu kingine kikubwa sana.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo wanabaki ndio hicho kitu wanakizungumza sana. Mi naomba kwa sababu nyie ni watu wa media, mnafikisha ujumbe kwa watu, mnaelimisha watu. Wakati mwingine chujeni hizi taarifa. Sawa. Alafu msipende kuwafuata wale watu ambao mmewazoea kila siku wale wale. Kwa sababu kitaaluma, mi leo umenihoji, lakini kuna mtu kanizidi mi taaluma. Atafutwe na yeye atoe nini maoni yake, kwa sababu wote sisi tunategemeana katika kufanya jambo. Tunahitaji wewe, kuna kitu umenizidi, kuna kitu umemzidi, na ndo kitu kilichotokea kwa Hanscana. Hakujua kwamba kuna mtu anajua zaidi yake, akafanya akaenda viral. Hicho ndo kitu kimekuja kutokea, ni madhara. Imagine baada ya ile video kwenda, wasanii, kwa sababu nilikuwa nawaambia haiwezekani, wameanza kunitumia ile linki kuniprove inawezekana. Ananigeukia ananiambia inawezekana, kwa sababu kashaona director Hanscana kaongea, na kwa sababu ni director Hanscana, kioo cha jamii, watu wanaamini. Kwa hao vioo vya jamii wajue kwamba wana nguvu kubwa. Wanapopotosha umma wajue wanaupotosha kweli, na kuja kuurudisha ukweli ni kazi sana kuliko kile kitu ambacho kimeenda kuongeleka cha uongo. Kwa hiyo wajiangalie sana hapa katikati.
Haya bana bro, darasa lako ni zuri, najua wengi wamevutiwa pia, wanakupataje katika mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Jordan Digital, Facebook natumia Jordan Joseph Mwaisango, Twitter natumia Jordan Digital. Yeah.
Sawa sawa bana, darasa limekuwa kubwa sana, naamini pia kuna mengi ambayo tumejifunza pia. Kama kuna mbishi basi sijui atakuwa kabila gani. Lakini ukweli mzima tu bwana Jordan, thanks for your time brother. Asante sana kwa John Monga, man behind the camera. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Maoni yako ni hapo chini kwenye comment. Usisahau kutufuata Instagram, Facebook @MwendokasiMedia. We out.